Okay, as we know, kupitia upande wa Kenya ama kwa wenzetu majirani pale 254, story kubwa ambayo inaendelea sasa hivi ni kuhusiana na mrembo Vera Sidika ambaye yeye ameweka wazi kupitia Instagram juzi kati kwamba alifanya surgery ya mwili wake, ikiwemo kuongeza body, makalio ambayo alimgharimu pesa nyingi, lakini pia maumivu makali aliyopitia ndiyo amemfanya yeye kuweka wazi hili kwamba anarudi katika umbo lake ama umbile lake la kawaida ambalo watu wengi pia wamelishangaa kwa sababu ni kama flat fulani hivi kama unavyoona kwenye picha hapo, alikuwa kidogo amenona sana. So kupitia pia mahojiano ya TV na moja kati ya watangazaji kutokea Tanzania Zamaradi Mketema, aliweza kuongea na Queen V Buset ambaye ni Vera Sidika, na Vera Sidika alifunguka kwamba alitumia au alishawahi kutumia milioni 60 za Kitanzania kuweza kubadili matiti yake ama kuongeza matiti yake. Hiki ni kitu ambacho kinashangaza kiukweli, yani kuspend zaidi ya milioni 60, huu ni mtaji eh? Hii ni nyumba kwa kibongobongo hivi, lakini pia hii ni ndinga kali kwa wale wanaopenda magari, lakini pia ni biashara ya mtu hii. Lakini Vera Sidika aliweza kuinvest kwenye matiti yake, yani kuongeza matiti kwa kuweza kufanyiwa surgery kwenye hospitali kubwa. So ameweza kufunguka na imekuwa ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi. Inawezekanaje yani mtu unaweza ukatoa kiasi cha pesa hicho kuweza kufanya kitu ambacho kinaweza kukosti pia mwili wako, kwa sababu kufanya surgery pia inaweza kahatarisha maisha yako. Lakini Vera Sidika alisema hell no, mimi natumia hii pesa kuweza kujitengeneza ama kuweza kuvutia wanaume, kwa sababu unatengeneza matiti kwa mategemeo gani? Ina maana una impress wanaume ama watu ambao wanakutazama wewe kama kioo cha jamii. Lakini leo imekuwa na side effects, na kama unavyomwona Vera Sidika sasa hivi anajutia kupoteza hizo pesa, lakini pia kupoteza muda wake. Sio tu kupoteza muda, bali pia kuweza ku undergo those situation, kwa sababu kuweza kufanya surgery alafu baadaye ukaona kuna effects ama maumivu unayoyapata kupitia kile ambacho kitu ambacho umekifanya alafu ukajutia, ina maana hiyo pia ninakuletea depression kwenye mawazo yako. Lakini pia imekuwa ni nzuri kwake Vera Sidika baada ya mume wake pia kumaccept kwa kile kitu ambacho amekifanya. Mume wake alisema kwamba anashukuru, lakini pia anampongeza kwa kile kitu ambacho yeye Vera Sidika ameweza kukiamua, kwa sababu kimemfanya pia awe free ama aweze kujihisi ni mtu ambaye yupo huru. Sasa hivi unaweza ukatazama video ya upasuaji alioufanya Vera Sidika kupitia Instagram yake, ameposti karibia lisali moja hivi. Unaweza ukaona vitu alivyokuwa anavipitia, yani ni kweli ni kitu ambacho kinahuzunisha kwa kweli. Sasa hivi hakikisha umesubscribe Bongo Plus TV kama hujasubscribe, lakini pia turn on notification ili kila habari kama hizi zinazokujia kupitia mitandao ya kijamii nitakuwa nakusogezea kila wakati. Mimi naitwa Lee CK, hii hapa ni Bongo Plus TV. Sasa hivi niseme thank you for your time.